Sifuna alienda akasema pana hafai kupewa. Sifuna hakujua vita nishapiga ODM by that time, yeye akitolewa nyumbani. Unaona? Unajua mtu Obinna, mtu akitolewa nyumbani leo apigiwe simu akwambie uza kuku kuje kesho ingie kazi. Unajua mtu akiingia leo Nairobi na ingie kazi kesho na apate kazi ya 30,000, aende pa rent nyumba ya 6000 ama 10,000 huko Pipeline, na apate wewe ushakaa Nairobi miaka 10, aone bado huna kazi, anaona ni kama wewe ndio hutaki kazi na kazi ni mingi. Anasahau yeye amepigiwa simu na ameuza kuku akakuja. Yeye kazi ikiharibika leo anaingia country bus, anarudi wapi? Ushago. So Sifuna wakati alikuja, yeye hakujua struggle ambayo nime struggle nikipigana kwa hii nini, akakuwa ya kwamba nisipate hiyo ticket. Yeye akapewa yake direct, mi kupewa meeting. Sifuna aliweka meeting ya walio, nafikiri iliwekwa pale viwandani. My friend, nilifika na tumebaki 3 weeks to election. Alishika microphone akakampenia independent ambao ni mtu wao. Nika lose kura ya MCA na kura 7 area ya ODM, Secretary General. Huyu ni mtu kama ningekuwa ni kuchanganyikiwa ningechanganyikiwa mbaya sana. Huyu ni mtu utampenda? Kwani ni mrembo? So hapo ndio beef hiyo, Si hapo ndio mambo yangu na yeye iliharibika.
Ilianza.
Na akanini na akasema na akaongea na Kiluya, wapee huyu mwana weru, mpee huyu. Na ni independent na sasa ni secretary general ya party. Nika lose hiyo kiti na 7 votes. Sasa ningekuwa naitwa mheshimiwa. Alafu huyo ni mtu unaniambia Gaucho eti ni nini? Anajua, si eti ajui, anajua. Hata Wanyonyi alienda nyumbani, akienda nyumbani alijua Gaucho hata angepewa tiketi 10 ya governor singemsupport, kwa sababu kama mimi unitaki, kwa nini mimi nikutakia?